Aya, swali la pili.
Kuna lawama ambazo zimekuwa zinatokea katika zama tulizokuwa nazo kwamba wanaume pindi wanapofiwa na wake zao au kuachana na wake zao wanafanya haraka sana kuoa bila hata kungojelea kwa masaa kadhaa au kwa siku kadhaa. Lawama hii imekuwa sana upande wa wanawake, na wakawa wakisema, je, wao hawakai eda?
Naam.
Kuna lawama.
Swali nadhani mmelisikia. Kuna swali limeulizwa na moja ya kina mama. Wanawake wanalaumu kwamba si
ambazo zinatokea.
Wanawake wanalaumu kwamba wao, nisije nikasema sie wakina mama, wao wakina mama wanapofiwa na waume zao huwa wakakaa eda miezi 4 na siku 10, hawaruhusiwi kuolewa. Je, nao wanaume wanapofiwa na wake zao vipi? Mbona mwingine anafiwa asubuhi, mchana anaoa? Wanaume wengine hata uvumilivu hawana. Umefiwa asubuhi, unaoa mchana. Hasa wakina mama wanalaumu. Je, dini inazungumziaje hili? Wanaume wao haitakiwi wakae eda? Haya, Shekhati, tuambie, wanaume na wenyewe wakae eda au ikoje?
La tajibu al-iddatu ala rajul fa innahu yajuzu lahu ba'da firaqi zawjatihi an yatazawwaj. Si lazima eda juu ya mwanaume, hakika hairuhusiwi kwake baada ya kuachana na mke wake kukaa eda, bali anatakiwa aoe mwanamke mwingine pasi na kusubiri, ila itakapokuwa kuna kizuizi cha kisheria, mfano kama lao arada ukhtiha au halatiha, kama anataka kumuoa dada yake huyo aliyemwacha au shangazi yake au mamdogo wake, alafu huyo mke aliyemwacha kampa talaka moja au mbili, yaani bado akiwa anahesabika ni mke wake, au ameshaoa wake wanne akamuacha mmoja, talaka moja au mbili, hatoruhusiwa kuoa mwanamke mwingine mpaka eda ya yule alomuacha eda iishe. Hili wamekubaliana wanazuoni wote. Na huku kusubiri kwa mwanaume haichukuliwi kuwa ni eda. Wallahu a'lam.
Naam, nadhani maswali yote mawili mmeyaelewa, au sio? Swali la kwanza lilikuwa likielezea kwamba mwanaume kuvaa pete vidole vyote inaruhusiwa. Jibu ni kwamba hairuhusiwi mwanaume kuvaa pete vidole vyote. Kidole cha kwanza hiki, ishara ukifanya hivi mtihani, sijui nifanyaje hiki, maana ukifanya hivi mtihani, Waswahili wanasema kidole matusi. Hiki mwanaume huruhusiwi kuvaa pete, Mtume kakataza. Kingine hiki, ishara ya chama hii, nadhani mshaiona. Hiki nacho hakiruhusiwi. Kwa ni hiki na hiki, mwanaume haruhusiwi kuvaa nini? Pete. Sasa kama dini imeshakukataza kuvaa pete vidole hivi, ukivaa utajaza wewe, unapata thawabu au unapata dhambi? Na swali la pili lilikuwa linaulizwa kwamba je, mwanaume kukaa eda akafiwa na mke wake, je, inaruhusiwa akae eda na yeye kwa maana anasubiria? Mwanaume ukifiwa na mkeo unaoa muda wowote, tuko pamoja eh? Lakini kuna sehemu mwanaume huwa anazuilika na yeye kuoa. Mfano, umempa mkeo talaka, eda haijaisha, Unataka ukaoe, alafu yule unataka kwenda kumwoa ni dada yake na yule uliyemwacha, hapo uruhusiwi. Au shangazi yake na yule uliyemwacha, akati eda yake haijaisha, hapo uruhusiwi. Tuko pamoja eh? Na namna ya pili ambayo mwanaume inazuilika kuoa, una wake wanne, ukampa talaka mke mmoja, bado eda haijaisha, hapa uruhusiwi kuongeza, kwa sababu bado unahesabika una wake wangapi? Wanne. Kwa maana ukiongeza itakuwa watano. Hapo uruhusiwi. Nadhani hayo maswali yameeleweka. Kuna swali lingine linahusu MC?